Hello guys, this is a message kwa watu wa bodaboda. Tafadhali, ukigonga mtu wa gari, tafadhali simama. Hiyo ni accident. Simama. Sawa? Because kumekuwa na tabia mbaya sana watu wa pikipiki, mtu anagonga tu gari ya wenyewe, anaamuka anakimbia. Nimepata hizo reports sana sana, mnagonga tu watu alafu mnatoroka, mnagonga tu watu alafu mnatoroka. But nimesema wacha niwapigie hii story, ndio nimeona itaweza wasaidia sana, kwamba wakati mwingine niliwaambia kwanza sometimes hiyo kitu unafanya unaweza pata unaua destiny yako, yani unaharibu destiny yako. Huyo mtu umegonga unaweza pata ni destiny connector wako, lakini wewe unatoroka tu, unatoroka, wewe unaacha tu blessing hapo. So bad. Ni kitu hata watu wamezoea mpaka ma customer. Hata juzi nilikuwa nimebeba customer mwingine na motorbike, alafu mbele yetu kuna jamaa wa gari alikuwa anaendesha tu vibaya vibaya tu kwa kona hivi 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 hivi. So huyu jamaa akaniambia, huyu customer akaniambia ati na huyu jamaa ako na mchezo mchezo hapa na sisi tutamgonga alafu tutoroke. Nikamwambia, ah bro, hapana. Hufai kugonga mtu alafu utoroke. It's not a good thing. At the end of the day, si ni accident tu. Motorbike iko na insurance, wewe dereva uko na license, so shida iko wapi? Si mnaangalia kama huwezi solve hiyo story, unamwambia tu muende kwa polisi muandikiwe, muende kwa insurance, watasort hiyo gari na mambo inaendelea vizuri. So jamaa fulani, huyu jamaa alimpigia hii story akaniambia siku moja alikuwa tu anaendesha, alikuwa ametumwa na customer, alafu sasa ni ile huyu customer ni wale wa manze, hii kitu nataka uipeleke very fast, nataka uipeleke very fast kwa sababu inahitajika kwa ofisi. So jamaa mbio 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 mbio, jamaa mbio mbio, jamaa amepiga speed ya 80 mbio mbele yake, Rover ndio hiyo ikamshikia emergency, jamaa aligonga nyuma. Alafu unajua kawaida ukigonga mtu nyuma, hiyo hata kunanga story. As in hapo hakuna story kwa sababu kuna mambo ya keep distance. Keep distance. So jamaa hapo alikuwa na makosa. So hakuumia sana, so akashuka chini. Mwenye alikuwa anaendesha hiyo Range Rover ni madam, na madam alikuwa amebeba mademu kama mademu watatu. So wakashuka, wakakuja akaangalia. Madam akaangalia huyu mtu wa bodaboda, anamwambia, "Hey, kijana, wewe umenigonga na hutaki kutoroka?" Ah? Oh, jamaa akamwambia, "Ah, nitoroke kwa nini madam? Si najua nimefanya makosa, so nilikuwa nataka ushuke, tuone venye tunaweza saidiana kwa sababu mbona nitoroke?" Ah, madam akamwambia, "Hapana, wewe ulikuwa unafaa unigonge alafu utoroke, kwa sababu hiyo ndio kitu watu wa pikipiki huwa mnafanya, watu wa boda, hiyo ni kitu yani ni tabia tu tumezoea tu. As in, mimi hata nikishuka hivi nilikuwa natarajia nikupate tu wewe kama hujaumia, wewe ndio huyo ururu na umekimbia." Jamaa akamwambia, "Hapana, mimi nimeamua tu kukuwa mtu different. As much as watu wa pikipiki hu behave hivyo, mi nimeamua let me just be different." Hey! Hey, madam akashangaa mpaka akaita hao mabeshte wake akamwambia, "Hey, hebu sikieni huyu jamaa. Ati huyu jamaa amenigonga na hataki kutoroka. Yaani mpaka mimi hata namshangaa, jamaa hataki kutoroka aje na amenigonga surely. Na ni kawaida ya watu wa pikipiki, eh? Watu wa boda ni tabia hufanya hivyo." So jamaa akamwambia, "Mimi Mi nimeamua tu, I have to be very responsible kwa sababu at the end of the day mimi mwenyewe ndo nimekugonga mi, yani mimi nimekuaffectia maisha nini your day because wewe ulikuwa na shughuli zako, so aona mimi hata mimi niko na makosa. So madam, we niambie tufanye nini, kwa sababu sasa yenyewe ishafanyika. I'm very sorry, so sijui tufanye aje. Hey! Nakwambia huyo madam alifurahia, huyo madam alifurahia, akaingia ndani akachukua 5000 akapatia huyo jamaa wa pikipiki. Jamaa anashangaa, "Madam, unanipatia pesa kwa nini? Na nilikuwa nataka tu tuangalie nini nimekuaffectia aje, as in hii gari yako nimeiharibu aje, ndio tujue kama naweza kutengenezea ama tuende kwa insurance, because me I'm ready for everything, kwa sababu I know wenyewe hii ni gari kubwa, lakini sasa tutafanya aje? Ni accident imefanyika." So madam akamwambia, "Hapana, hapana, hapana, nimeona you are so so different, wewe you are so different, so this 5000 nimekupatia, I just want to appreciate you. Ona, yani wewe yani tu umenishangaza tu, yani sijawahi ona mtu wa bodaboda ana behave kama wewe. So shika this 5000 and wewe enda tu wewe, kama umeumia nini, enda tu OC, just do something with that money. Mimi wewe usijali, hii yangu inakuanga comprehensive, niko na comprehensive insurance, so ita take care of it, so don't worry." We jamaa alitoka hapo kama ameshtuka. Madam akamwambia, "Don't worry, hata shika hii, hii ni kadi yangu, hii ni kadi yangu, so just in case of anything tuta link up. So endelea hivyo and enda ukiambia watu wengine kwamba wanafaa wakuwe responsible to their actions." So alinipigia hii story, hata mimi ikanishangaza kwa sababu enyewe sio rahisi, sio rahisi. Kwanza ukiangalia gari yenye amegonga, Range Rover, Range Rover. So guys, ndo mi nawaambia hivi, tafadhali ukigonga mtu ama ukigonga gari, sana sana gari, kwa sababu hapo ndo nimesikia kuna tashwishi kubwa sana, na hapo ndo nimesikia complaints ziko nyingi sana. Please, ukigonga mtu, mkigonga gari ya mtu, tafadhali simama hapo, muongee tu, muongee. Nyinyi ni watu wazima. Hata mi kuna siku ingine niligonga gari ya wenyewe hapo, nilikuwa naangalia simu, jamaa kumbe jamaa amefika kwa bumps na akashika emergency. Mimi huyo nikamgonga nyuma bumper, bumper ikaumia, lakini haikuwa imeumia sana. So nikasimama tu hapo kando, jamaa akasimama, nikamwambia, "Hey bro, pole sana manze, hii ni accident." Akaniambia ati tufanye aje? Nikamwambia, mimi saizi juu hii damage nimekufanyia sio kubwa, I'm very sorry, takupatia 500, itasort 1 2. Ai, jamaa akaleta problem akasema, "Hapana, wewe kile kitu iko, kama hutaki story nyingi, we nipatie 2500." Ai, nikamwambia, "Bro, hiyo ni pesa nyingi." Nikamwambia tufanye hivi then. Basi mimi nitakupatia 1000. Hapo utasolve tu na very sorry. Jamaa akaleta problem. Ah, mimi nikamwambia, "Bro, tufanye hivi." Kwanza nikaenda nikapigia mtu wa insurance, nikamwambia kuna jamaa hapa nimemgonga, amenishikia emergency, nikamgonga na nikamwambia sorry, lakini anaitisha pesa nyingi sana, 2500, na hiyo pesa mimi sina. Ah, mtu wa insurance akamwambia, wewe kama umemwambia pole na hataki kusikia, basi wewe mwambie muende kwa nini, muende kwa polisi muandikanishe kila kitu, atasortiwa na insurance. Yeah, so nikaambia huyu jamaa hiyo, nikamwambia, yeah, mtu wa insurance ameniambia kama hutaki this 1000 itabidi tu tuende kwa polisi tukaandike Nishe kila kitu, then insurance itakusort. Jamaa akaniambia sawa, nitumie hiyo 1000, na nikamtumia. Jamaa akaenda zake na mimi nikaenda zangu. So guys, please, ukigonga mtu wa gari usitoroke, kaa hapo, sort. Let's be responsible kwa barabara, let's be responsible kwa barabara, sawa? Thank you very much guys, na please, kama huja order kitabu changu cha Run Your Race and Stick to Your Lane, unajikosea sana, kwa sababu ni kitabu ambacho kitaenda kukusaidia wewe na maisha yako, ujue purpose yako kwa hii dunia ni gani, ujue kwa nini Mungu alikuumba wewe as a human being na hakuumba pumpkin. Naelewa? Ukuje uelewe purpose yako ni gani, passion yako ni gani, talent yako ni gani, and how they are connected together to make you now do that thing that God made you to do in this world. So order this book, order it through my WhatsApp number, nitaiweka hapa chini. Yeah, and then Mungu atakubariki sana, na usichukue hiyo kitabu na ukose kusoma, hautakuwa unajisaidia. Chukua kitabu, iko both PDF na hard copy of it. So ukitaka tu utaniambia na Mungu atakubariki sana. Thank you very much guys, Mungu awabariki sana.